Ishara ya vita vya damu katika maisha ya mtu. Ishara ya kwanza ya kwamba unapigana vita vya damu ni maisha magumu, hard life, umaskini. Kwa nini maisha magumu? Kwa sababu damu inapopokelewa na ardhi, damu isiyo na hatia inapopokelewa na ardhi, inafunga ardhi kinyume chako. Unapomwaga damu imetokea katika maisha yako, ukatoa mimba and then hakupata muda mzuri wa kupata ufunuo ukatakaswa nao, hiyo damu inafunga ardhi kinyume chako, inafunga ardhi kinyume chako. Ule mstari wa 11 Biblia imetuambia pale katika hiyo Mwanzo 4:11, sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako mkononi mwako, na utakapoilima haitakuzalia. So moja ishara ya kwamba unapigana vita vya damu, na huenda sio wewe uliyemwaga, wale waliokutangulia walimwaga, lakini vile vita vinatoka kwenye generation kwenda generation. So una experience maisha magumu. Kwa nini? Nchi iliyopokea damu imejifunga kinyume chako. Ndio maana leo tunahitaji damu ya Yesu kufungua nchi yetu, kuyafungua maisha yetu. Naona maisha yako yakifunguliwa leo katika jina la Yesu Kristo. Naona ardhi ikifunguka kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo. Namba 2, maisha yasiyo na utulivu, unsettled life. Inakuwa vigumu mtu ambaye anapigana vita vya damu kusettle kwenye maisha. Kusettle kwenye maisha. Kila mara ukitrace kuna hali ya kutokutulia. Kuna mtu akifanya biashara leo anafanya, kesho ameacha. Umekaa kwenye ndoa leo, kesho umetoka. Hautulii katika vitu. Jua ndugu yangu, unapigana vita vya damu, lazima uinuke, ujue silaha ya kutumia ili kushinda hivyo vita. Kuna vita vya damu nashindana navyo, hakuna settlement. Anasema utakuwa mtoro katika mstari wa 14. Utakuwa mtoro, mtu asiye na kwao, hautawahi kuwa established. Tazama, umefukuzwa leo katika uso wa ardhi. Anasema ni mbali na uso, nami nitakuwa mtoro, mtu asiye na kikao. Yani hautatulia. Kwa nini? Kwa sababu vita vya damu haviwezi kumruhusu mtu kutulia. Unahangaika kutoka huku, hausettle. Ukikaa kwenye kitu kimoja hautulii, unakwenda kwa kingine. Nini? Kuna vita vya damu. Ninakuambia hii ili ujue silaha ya kutumia. Sema amina iliyo hai. Ninaona ukishinda katika jina la Yesu Kristo. Haiwezi kuruhusu ukatulia. Hautulii, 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 hautulii. Unachelewa kujenga. Sio kawaida. Tunashindana na vita vya damu. Vita vya damu haviwezi kuruhusu kujenga mapema. Vinataka uwe tu mtoro, mtu asiye na kwao, mtu asiye na kwake. No settlement. Namba 3, ishara ni magonjwa ya damu. Kuna magonjwa ya damu. Magonjwa ya damu. Magonjwa ya damu. Kansa. Magonjwa ya damu. Diabetes, HIV. Haya magonjwa sugu. Magonjwa ya damu, sickle cell. Magonjwa ya damu. Magonjwa ya damu ni matokeo ya vita vya damu. Unapoona haya magonjwa, nataka nikuonyeshe silaha ya kutumia. Lazima uelewe damu ya Yesu. Tumia damu kushinda magonjwa haya, kwa sababu chanzo cha haya magonjwa ya damu ni vita vya damu. Kuna madai juu ya maisha yako, na haya madai hayarudishwi mpaka kwanza damu imelipwa damu. Ndio maana Yesu alitulipia. Lakini usipokuwa na imani na ukajua nguvu ya damu ya Yesu, adui atakuwa na hayo magonjwa, halitakuwa fungu lako katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ni dalili ya kwamba unashindana vita vya damu. Namba 4, dalili ni kwamba kifo cha mapema, premature death. Hukumu ya kifo.
Kwa sababu ya madai ya damu iliyomwagika inakuwa juu ya mtu. Kiangalia ile mstari wa 15 sehemu ya pili, mstari wa 15 sehemu ya pili, Bwana akamwambia, akamtia Kaini, anasema akamwambia, kwa sababu hiyo yote atakayemua Kaini. Tuangalie mstari wa 13, 14, 14, 14, anasema, tazama umenifukuza leo katika uso wa ardhi. Anasema nitastirika katika uso wako, nami nitakuwa mtoro asiye mtoro, hata kila anionaye ataniua. Vifo vya mapema, kila anionaye. So unakuwa vulnerable kwa kifo, unaishi tu kwa bahati, maana chochote kinaweza kukua. Kwa nini? Madai ya damu. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, kila hukumu ya damu juu ya maisha yangu ninaikomesha leo kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Ni muhimu kujua kuitumia damu ya Yesu, maana matokeo ya kwamba unapigana vita vya damu ni kifo cha mapema, premature death. Kila atakayeniona, kila atakayeniona ataniua. Nashangaa amekufa tu kwa namna ya ajabu. Kwa nini? Ni vita vya damu. Vingine, dalili nyingine ni laana ya vizazi, generational curses. Damu hii ina uwezo wa kubeba laana kutoka kizazi kwenda kingine. Tuliona pale habari ya Ahab, watoto wake. Biblia imejaa mifano mingi ya laana kutoka kizazi kwenda kizazi. Yuda alilala na binti yake, binti yake akapata mimba na akafungua mlango. Ustadi kizazi cha Yuda, utaona usinzi wa hali ya juu. Daudi alikuwa kizazi cha Yuda, mwanaye Suleimani alikuwa kizazi cha Yuda, watoto wa Daudi vizazi vya Yuda. So kukawa na vita vya usinzi visivyo vya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu damu ilibeba laana toka kizazi hata kingine. Namba 6, dalili hii ni muhimu sana. Maisha yasiyo na furaha. Ukiona mtu hana furaha kwenye maisha, angalia vizuri, vita vyake ni vita vya damu. Unapopigana vita vya damu, unakosa furaha kwenye maisha yako. Katika Ufunuo sura ya 5 mstari wa 4. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 4. Hauwezi kufurahia maisha ukiwa na vita vya damu, huwezi kuwa na furaha. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 4, nami nikalia sana kwa sababu hapakuonekana mtu astahili kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nikalia sana, nikalia sana. Mpaka lini? Mstari unaofuata anasema, nami na mmojawapo wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile mihuri zake 7. Mstari wa 6 anasema, nikaona katika kile kiti cha enzi wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee nikamwona mwana kondoo amesimama, aliyekuwa kana kwamba amechinjwa. So mpaka damu ilipopatikana ndipo kilio kilipoma. Kwa nini? Kunapokuwa na hatia ya damu katika kizazi chako, maisha yanakuwa yasiyo ya furaha.